ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، القائل قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako kipya cha Husnul Khuluq, tabia njema. Kwenye halaka ya kwanza tutakwenda kuangalia umuhimu wa tabia njema. Kwa nini tuzungumzie tabia njema? Tunazungumzia tabia njema kwa sababu mu'min ambaye imani yake iliyokamilika kamili kabisa ni yule ambaye kwamba aliyejipamba na tabia njema. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Abi Huraira, na asli ya mapokezi utayapata kwa Tirmidhi, na asema alimamu Tirmidhi mapokezi yenyewe ni hasan sahih. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min ambaye kwamba alokamilika imani yake ni yule ambaye kwamba ahsanuhum khuluqa, aliye na tabia njema. Naam, tabia njema keto kifahamu ya kuwa yoyote atakayekushinda kwa tabia njema huwa amekushinda kwa dini, kwa sababu tabia njema ndio dini na dini ndio tabia njema. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, nimetumilizwa kuja kutimiza tabia njema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Bali imekuja mapokezi mengine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya mapokezi utayapata kwa al-Imam at-Tabarani na Abu Ya'la na al-Bazzar vile vile, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Asumulia Anas ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Aba Dharr, akamwambia, ewe Abu Dharr, jilazimishe mara zote kujipamba na tabia njema na kunyamaza kwingi. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, binadamu hatojipamba na jambo ambalo kwamba lililo zuri zaidi kuliko haya mawili, la tabia njema na kunyamaza kwingi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la tabia njema.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullah.